Habari yako Mr. Kamau? Eh, eh. Wameiba kuku tena huko kwako? Si tuliwashika juzi na tukawaleta hapa, lakini wazazi wakakuja wakasema ya kwamba wafunguliwe warudi kwa nyumba. Eh. Hawa vijana sijui tutawafanya nini sasa. Unajua sasa OCS alisema ya kwamba gari isirudi kutoka kwa station kama hajaambiwa. Eh. Alisema kama mtu anataka kukujiwa, mtu akifanya dhambi anatoa kitu kidogo, hata kama ni 3,000 4,000, ndio tunaweza kuweka gari mafuta juu. Unajua Murkomen alisema ya kwamba lazima watu wawe wanalipia vitu kama hizo. Na sasa hawa vijana sijui tutafanya nini. Kila siku kila siku tunapigiwa simu tunaambiwa ya kwamba wamefanya dhambi. Eh. Nawekea 5,000 hapo ndio tujue vile tutafanya ama tutawakujia. Na ninasema tukikuja huko tukiwaleta hapa hawatatoka tena, sababu hawa watu wamekuwa wasumbufu kwa hiyo kijiji yenu. Na huyo mzee mwingine hapo nilisikia anapiga makelele makelele, anapiga makelele ati hawa vijana ni vijana wazuri, na mimi nimekuwa nikisikia hawa vijana hadi kuku ng'ombe hazikai vizuri, hadi mahindi wanaingia kwa ghala wanatoa mahindi za watu na kuenda kuuza na gorogoro huko. Eh. Haya, uganeni hapo, uganeni hapo, ujue vile utaniambia ndio niweze kuingia kwa gari na Inspector Kiunduri tuweze kukuja tuwachukue. Umesikia wako wapi? Wanaiba, wanaenda kukunywa ile pesa wameweza kuiba kwa hiyo kwa majirani yao. Aya, we weka 5,000 alafu uchunguze chunguze utuambie venye wako. Hmm. Haya, tunakuja. Harakisha, harakisha basi, ni wewe nangoja. Kwa hivyo ukituweka ujue ya kwamba gari haitoki station bila kuwekwa mafuta. Nasikia Murkomen alisema ya kwamba gari lazima zikuwe zinawekwa mafuta ndio mtu anakujiwa na hiyo. Sisi hatutaki kutoa gari kwa station kama haina mafuta. Jana ni juzi niliona tuliendaga huko kwa kina Njoroge huko tukapata gari inatoa moshi kutoa sababu sasa inafika kwa mlima na haina mafuta, karibu ikwame turudi huko chini. Harakisha basi. Eh.